E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameuliza kwamba hizi picha ambazo Hamisa Mobetto kaziposti akiwa na Aziz Ki akiwa na saini mkataba ya klabu mpya ya Wydad ambayo anaenda kuchezea. Je, Hamisa Mobetto kawa meneja? Juma Lokole anasema kwa hiyo sasa hivi Hamisa Mobetto ni meneja wa Aziz Ki. Anasema kwamba hii michezo ndo anaoipenda Hamisa, kumwaga wino tu. Huyu akasema kwamba mnaosema pesa, Hamisa ana umaskini gani jamani? Au mlitaka date Vibenten? Sio? Hebu chuki zenu mpumzishieni binti wa watu. Huyu akaja akasema macho kwenye pesa tu mai wangu. Huyu akasema kwamba Hamisa atolewe kopi kila mkaka wapewe wa kwake. Kwa sababu kwamba Aziz Ki anazidi kujichanganya kumshirikisha mkewe kwenye mambo ya pesa nyingi. Kuna kesho, kumbuka kaka, hata Messi meneja wake sio mkewe, au kwenye hela mkewe Haji anaenda baba mzazi. Kuna jambo kubwa sana hapo. Kikinuka utaelewa. Huyu akaja akasema kabla ya kuanza kuandika huo unajiuliza meneja na wakala wa Aziz Ki ni Zabro Traore. Anasema kwamba huyo baba hapo pembeni. Yakasema kwamba wewe ndo unajichanganya. Hamisa yupo hapo kumsapoti tu mume wake na si vinginevyo. Hata akimpa hela ni mke wake huyo. Na usidhani kama Hamisa Mobetto ni mpiganaji, she never, kwamba she never, ana akili binafsi. Anasema Mungu alizompa ndio maana mpaka leo amefanikiwa. Huyu akaja akasema very stupid comment, mpaka kaamua kumshirikisha, kaona Hamisa naye ana hela zake. Huyu akaja akasema kwamba ameishia kupiga picha na kusaini tu, hakuna peji ya Wydad wamemweka zaidi ya yeye kuposti na kwa mashoga zake na mpira, kwamba na mpira huwa una meneja, anasema kwamba na si vinginevyo. Huyu angeshakuwa wakala wa Aziz Ki, mwanamke tamaa pesa kutafuta hataki. Anasema kazi tu kuoleolewa mpaka watoto anawazalilisha. Da. Ukisikia watu wana hasira ndo hawa. Huyu akasema kwamba kama upendwi utaona mwenzako anachuna, ila kama unapendwa utaona ni mambo ya kawaida tu. Huyu akaja akasema kuna siku mtu hapo atalia kama ambulance, sijui ila ipo siku. Kwa sababu kwamba mnataka mpaka naye awe na kina Whozu ndo mseme hajafata pesa, sio? Huyu akaja akasema kwamba suffering is not an achievement. Get that money Hamisa. You are his wife. Huyu akaja akasema pole sana, maana naona mnateseka sana na maisha ya Hamisa Mobetto na atawaumiza mno.